TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vyenye uwezo mkubwa kuweza kuboresha afya kila siku. Leo hii nimeona wacha tuje kujumuika kwenye masuala mazima ya changamoto kwenye tatizo la ndoa. Yaani changamoto ya ndoa. Changamoto ya ndoa maana yake nini? Changamoto maana yake kwamba wapo watu kwenye mahusiano, wapo watu kwenye ndoa, lakini wanaonekana wanaishi, lakini ndani yake hakuna furaha. Kinacholeta furaha kwenye ndoa ni tendo lenyewe la ndoa. Tendo la ndoa ndio linaloleta furaha kwenye ndoa, kwa sababu wanasema siku zote kwamba ndoa huwa inadumu kwa muda mrefu. Na kwa nini inadumu kwa muda mrefu? Ndani yake kuna mahusiano. Haya mahusiano yasipokuwa na muingiliano, maana yake ndani yake kunaingia istihari, yani kunaingia na shida. Kwa shida itakayosababisha ndoa hii iweze kuvunjika, aidha mke ama mume. Lakini asilimia kubwa kuna kuwaga kwa upande wa mume, kwa sababu mume ndio anayesababisha ndoa iingie kwenye myumbo, kwa sababu mwanamume hana nafasi ya kuweza kuzuga kwa lugha nyingine ama kupotezea. Mwanamke hata kama hasikii ladha ya tendo la ndoa, hasikii hisia ya tendo la ndoa, lakini yuko pamoja kuweza kuungana na wewe, lakini wewe mume kama hauwezi, inakuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo kutokana na hiyo, leo hii tumeona tulete kwako tango pamoja na beetroot. Tango na beetroot ni moja ya matunda ama beetroot ni jamii ya matunda, lakini tunazungumzia ni jamii ya mizizi. Hii mizizi inayotokana na kiazi chekundu au tunazungumzia beetroot ni moja ya bidhaa ambazo zina uwezo mkubwa kuweza kuboresha afya ya ndoa. Sasa leo tunataka tuichukue tango, tunataka tuichukue na beetroot, ambayo haya yote mawili tunataka tuyatengenezee juice. Juice hizi za vitu hivi viwili mbele yake tunataka tuiweke asali. Kwa hiyo tukitengeneza juisi ya matango, tukitengeneza na juisi ya beetroot, ama tukitengeneza pamoja, yani chukua beetroot moja na tango moja, kata vipande vidogo vidogo, kisha blend, pata ile juisi ambayo ya mimea hii miwili. Kisha utachukua asali vijiko viwili, inategemea na ujazo ambao umeupata. Kama hivi vyote viwili umepata glasi moja, chukua vijiko viwili vya asali, changanya kwenye huo mchanganyiko, kisha kunywa asubuhi, na ukiwezekana tengeneza tena jioni. Zoezi hili lidumu kwa muda wa siku 7, utakuwa umekunywa. Ile itasaidia sana kuweza kuamsha kiwango kikubwa cha nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Beetroot ni kiazi ambacho mara nyingi watu wengi wanatumia sana kwa ajili ya kuweza kuongeza damu. Na sisi lengo letu kubwa tunataka tuongeze damu kiwango kikubwa, ili mradi kwamba damu hii isukumwe na moyo kwenda kwenye uume kwa kiwango kikubwa, hatima yake huyu bwana baba aweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tukitengeneza juisi hii ya mchanganyiko na tukiweka asali na akitumia muhusika, italeta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu damu itakuwa inafanya mzunguko kwenye mwili wa kiwango kinachohitajika, lakini vile vile itamsaidia sana huyu baba kwa mume kuwa na uwezo mkubwa na kuweza kuhimili, lakini pia kuweza kurudia mara kwa mara mbili au mara tatu, lakini vile vile kuweza kuboresha hata ile afya yenyewe ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama kutakuwa na shida yoyote na unaona umesikiliza kipindi hichi lakini haujaelewa, namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Hii namba itasaidia sana kuweza kuuliza maswali yako yote na tutakujibu kwa vile ambavyo tunahitaji tukusaidie. Lakini vile vile kama unahitaji masomo mengine, jitahidi sana kuingia kwenye Instagram ama Facebook, utapata mafundisho mengi huko na hakika kabisa utaridhika na kile ambacho tumekuwekea. Mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho ninayepatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia wewe ambaye unaangalia kipindi hiki na hakika wazi kwamba kitakuwa na msaada mkubwa sana. Basi nikutakie siku njema, afya njema, lakini pia nikutakie uangalizi mwema. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.